Sasa leo tunataka kuangazia kuhusu a land dispute. Tujue land dispute hainanga faida at all. So kama mpaka ilikuwa hapa na imehamishwa ikakuwa hapa, these are the repercussions. So repercussion number one ni mkubaliane na neighbor through an amicable way. Tumkubaliane neighbor, si tulainishe hii mpaka yetu. So wakati mnakubaliana, mnaita surveyor anakuja analainisha mpaka. Tumeelewana? Kama si hivyo, mnaita the land registrar. Land registrar atakuja, atasummon the neighbors, atakuja alainishe mpaka. Kama si hivyo, unaamua kwenda kotini. So kwenda kotini, ujue shamba ambayo iko general boundary na land registrar alikuwa ame make decision kuhusu hiyo mpaka, ujue land registrar ni yeye the final authority. So mpaka uanga iko hapa, mnaenda kotini miaka 3, baadaye mnatumwa kwa land registrar, land registrar anarudisha kwenye iko. We mwenye shamba umetupa miaka 2, miaka 3 ukitegea ile process iishe. So the most amicable way, tujue in the Institute Survey of Kenya there is a group of surveyors ambao ni mediators. Mediator watakuja kwa ground wasikie interest zenyu, kwa sababu kwa ground niliwaambia kama shamba ni 25 meters ni 25 meters, hata ukae miaka 3 ile ni 25 meters. The other thing, kwa ground inaweza kuwa unique. Ground sometimes huwa ambatani na what is in the registry, na hiyo ni tu kuamendiwa. So umejua the way ya kusolve land dispute.